Hiyo hii chale ya kichawi ina madhara haya matatu ambayo mimi niliyokwisha kueleza. Sasa dawa zipo za namna nyingi sana kwa ajili ya kuondosha chale ya kichawi. Zipo namna nyingi sana. Sawa, zipo namna mbalimbali. Sasa mimi leo ninawaleteni dawa mojawapo tu, sababu hatuwezi kutoa makablasha mazima tukatoa katika mitandao. La, kwa wewe kama utakuwa unahitajia private, basi nitafute private, nitakuelekeza mbinu zingine za ziada, ila lazima uchangie sababu unakuwa umetoka nje ya darasa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo nitakavyokuwa nimekutajia ambavyo inabidi wewe uweze kuviandaa kwa ajili ya maandalizi ya kuitengeneza hii dawa ya kuondosha chale ya kichawi katika mwili wako. Jambo la kwanza, tafuta mafuta ya samli. Hichi ni kitu cha kwanza ambacho wewe unatakiwa ukiandae. Tafuta mafuta ya samli. Na mafuta ya samli ambayo nazungumzia hapa ni mafuta yale ya samli ambayo bado mabichi. Usichukue mafuta ya samli ambayo yanauzwa tu kwa ajili ya kupikia chapati, kupikia chakula. Usinunue hayo. Chukua yale ambayo ni mazito bado magumu, yale magumu kabisa ambayo yanayeyuka mpaka uyapashe kwenye moto. Yale mazito kabisa afu bado ni meupe, hayo ndio mafuta ambayo yanatakiwa yatumike. Kwetu sisi tunaita kama kizimba. Kwetu sisi nyumbani kwetu Kigoma tunaita kizimba. Hichi kinakuwa ni kizimba cha kwanza ambacho wewe unatakiwa uweze kukipata. Kitu cha pili, upate kiapo. Upate kiapo. Upate kiapo. Hichi kiapo nadhani nishakielezea. Kiapo hichi kinaitwa mwavi. Kwa lugha ya pwani kinaitwa mwavi, ila kwa lugha ya ukanda wa kwetu huko bimaana Tabora, Shinyanga, Mwanza, Katavi, Sumbawanga, Kigoma tunaita kiapo. Tafuta kiapo. Sawa, tafuta kiapo. Hichi kiapo kwa lugha ya Kiswahili inaitwa kishinda wachawi. Ni mti ambao hauwezi kuchezewa na mchawi. Ni hatari, ogopea mbali huo mti. Sawa, ina habari nzito nitakuja kuelezea kwa kina katika darasa za mbele. Kitu cha tatu, andaa na mizizi ya mti wa mnyaa. Mti wa mnyaa Shinyanga imejaa mingi sana. Mti wa mnyaa Morogoro iko mingi sana. Singida iko mingi sana. Dodoma iko mingi sana hii miti, na vile vile na ukanda wa Kigoma pia ipo, Tabora ipo. Tafuta mti wa mnyaa. Kama hujui huu mti, basi mwambie mtu anayefahamu au muulizie au fanya kuuliza uliza, utapata kuifahamu. Ni miti ambayo muda mwingine huwa inazungushiwa kama fence katika mbuga za kulimia. Vile vile muda mwingine hii miti hufanyika kama fence katika nyumba zetu au katika mashamba pamoja na mbuga hata za kufungia ng'ombe au kufugia wanyama kama ng'ombe, mbuzi. Vile vile utaandaa na mafuta ya papa. Utaandaa na mafuta ya papa. Haya mafuta yanapatikanika kwa Dar es Salaam, unaweza kufanya tafiti, au Zanzibar unaweza kuyapata kwa kina zaidi, au hata kama ukibahatisha nenda Kariakoo, ulizia mafuta ya papa. Yana harufu kali sana ambayo ukiyasikiliza harufu yake inaleta kama kichefuchefu hivi. Kwa hiyo tafuta haya mafuta ya papa. Na kitu kingine, andaa na mizizi ya mti wa mbaazi. Mizizi yake ile ya mti wa mbaazi. Usichukue majani, sijui matawi, chukua mizizi ya mti wa mbaazi. Chukua mizizi ya mti wa mbaazi. Hicho ndio kitu ambacho wewe unatakiwa uweze kukiandaa. Andaa na mizizi ya mti wa mbaazi. Na kitu cha mwisho, andaa mafuta ya mkunazi. Andaa mafuta ya mkunazi. Hakikishe kila unachokitafuta hapa kiwe ni asili, bi maana kiwe pure. Yaani kitu ambacho utabidi ukiandae hapa kiwe ni kitu ambacho ni cha uhalisia, kisiwe kimeshachanganywa na kitu cha namna yote. Kama mafuta ya papa umekuta mchanganywa na kitu kingine, umeona, haifai. Kwa hiyo utafiti kitu ambacho unaona sasa hichi ni asili, ndipo utapata matokeo mazuri katika hii dawa yako. Utakachokifanya sasa, huu unga wa kiapo utaunguza katika chungu uwe mweusi. Bimaana kwa lugha ya pwani wanatumia usembe. Tumia ili upate usembe uliokuwa mweusi. Na huu unga muda mwingine hata kama ukipata gome la kiapo, basi uchukua gome lake ukaliweka katika chungu ukaliunguza likawa jeusi, ukapata unga uliokuwa mweusi. Na kitu kingine ambacho inabidi uunguze ni mizizi ya mti wa mbaazi. Inabidi uunguze na mizizi ya mti wa mbaazi nayo iweze kuwa nyeusi. Ikaange katika chungu, iliweka kwenye moto na hii mizizi iunguze iweze kuwa myeusi, utapata unga wake ule kuwa mweusi. Na vile vile kitu kingine ambacho inabidi uunguze ni mizizi ya mti wa miaa.
Nayo iunguze. Hizi dawa tatu zitakuwa tayari zimeshaungulika zikawa nyeusi ti. Sasa utachukua mafuta yako ya mafuta ya samli. Ukishachukua mafuta ya samli utayamimina katika hiyo dawa yako. Utachukua mafuta ya samli kisha utamimina katika hiyo dawa yako, na ukifatiza na mafuta ya mkunazi. Ukifatiza na mafuta ya nini? Mafuta ya mkunazi. Baada ya hapo chukua na mafuta ya papa, mimina ndani yake. Hivi vitu ni vitu vya kuzingatia sana katika swala zima la utengenezaji wa hii dawa. Utachanganya mafuta yako pamoja na hizi dawa ambazo umezunguza zimekuwa nyeusi. Ukishazichanganya vizuri sana, bi maana ushavuruga. Hizi dawa kama ukiziangalia ziko tatu tatu, mafuta yako namna tatu na dawa za mitishamba ziko namna tatu. Ile mizizi ya dawa za asili ambayo ni mizizi ya aina tatu utaiunguza, itakuwa meusi. Baada ya kuwa meusi, utachukua mafuta yako aina tatu utachanganya mle, bi maana utaanza na mafuta ya samli, utayeyusha, utayachanganya, na baada ya hapo utafatiza na mafuta ya kunazi. Baada ya hapo utachukua na mafuta ya papa utachanganya. Ukishachanganya utapata kitu kama urojo urojo fulani, ila urojo urojo usiweze kuzidia kwa kiasi kikubwa, uwe wastani tu, uwe wastani ambao ukiona kwamba uwe wastani ambao unaweza ukashikika kama unga hivi. Kwa hiyo usiwe ni maji maji, inaweza kujichanganya kama maji maji, hapana. Inatakiwa uwe rojo, lakini rojo ambao ni gumu kidogo. Kwa hiyo utavuruga. Baada ya kuvuruga, utachukua unga wako utauhifadhi katika kopo. Utachukua unga wako sasa utauhifadhi katika kopo, bi maana itakuwa imebaki swala zima la matumizi sasa ya dawa yako kwa ajili ya kuweza kufuta chale za kichawi katika. Hilo ndio darasa la leo. Utakachokifanya sasa, matumizi yake ya kutumia hii dawa, utakuwa unatumia sawa, utakuwa unatumia kwa namna kuu mbili. Namna ya kwanza, siku ya kwanza kabisa uhakikishe kwamba unachanja chale mbili hapa. Chanja chale mbili katika paji lako la uso, unachukua ile dawa kisha ujipake. Itakuwa ni vizuri zaidi kama ukimpata mtu ambaye anaweza kukuchanja, sawa, chanja kwa chale mbili, chukua kiwembe, chanja chale mbili tu hapa, alafu kisha chukua na hiyo dawa jipake katika hili paji la uso. Na chale nyingine utachanja kwenye kichogo, bi maana kwa nyuma huku utachanja kwenye kichogo chale mbili. Na baada ya hapo utachanja kifuani chale mbili, utapaka ile dawa, na mgongoni chale mbili. Na vile vile utachanja mkono wa kulia katika hili eneo hapa chale mbili, na mkono wa kushoto hapa chale mbili, utapaka hiyo dawa. Na mguuni, mguu wa kulia utachanja chale mbili, na mguu wa kushoto chanja chale mbili, utapaka hiyo dawa. Chale ya kwanza utaanza kwenye paji la uso hapa, utapaka dawa, utachanja na kupaka dawa, alafu utachanja na kichogoni, utapaka dawa, utakuja kifuani utachanja, utapaka dawa, mgongoni utachanja, utapaka dawa, mkono wa kulia utachanja, utapaka dawa, mkono wa kushoto utachanja, utapaka dawa, na mguu wa kulia utachanja, utapaka dawa, mguu wa kulia utachanja, utapaka dawa, na mguu wa kushoto utachanja, utapaka dawa. Baada ya kupaka dawa utakaa kama siku mbili pasipo kuitumia hiyo dawa, utakuwa umehifadhi. Baada ya siku mbili kupita, bi maana zile chale sasa zitakuwa zimejifunga, ndipo utakapoanza kuitumia hii dawa. Utakuwa kila ukimaliza kuoga, kama ni usiku, unajipaka mwili mzima kuanzia kichwani mpaka miguuni kwa manuizi ya kuweza kufuta chale ya kichawi. Utatumia hii dawa sio chini ya wiki zisizopungua wiki mbili kuelekea mpaka wiki tatu, siku 14. Yani utatumia siku 14. Kuna ishara na njozi ambazo zitakujia. Hizo njozi zitakupa mwelekeo mzuri sana wa kuweza kupata mafanikio katika maisha yako. Kwa hichi ni kitu cha msingi sana cha kuweza kuzingatia katika swala zima la maandalizi ya hii dawa ya kuweza kufuta chale za kichawi. Ni dawa ambazo ni za kina sana na elimu yake ni ya kina sana na elimu yake ni ya undani zaidi, ila kwa sababu nawapenda nyie, nimeona niwaleteeni na kuwasogezeni hili darasa ili tuweze kujinusurisha na matatizo ya namna mbalimbali yanayotusibu.
Lengo ni nini? Kwa sababu lengo ni nini? Lengo, unajua dunia sasa hivi imechafuka, ina mambo mengi sana yaliyokuwa mabaya. Ubaya umekuwa ni mwingi kuliko wema. Kwa tumeona kwa sisi ambao tumepata walau kinafasi kidogo cha kuweza kusoma hizi elimu, basi tuwaletee na nyie ambao mnasumbuka na matatizo ya namna mbalimbali, hamna njia ya kuweza kujinusurisha na kutokana na vitimbi vya kichawi, kutokana na vitimbi vya majini. Na tukaona njia pekee ambayo inayorahisisha mawasiliano baina ya sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni social media peke yake. Na hili swala halijaanzia Tanzania, duniani kote, hususan kama wazungu wenzetu washatangulia mbele, yani washatutangulia hatua 100 na katika swala zima la matumizi ya social media. Leo sisi ndio tunaonekana ajabu tu kutumia social media kwa ajili ya uendeshaji wa vipindi kama hivi. Hapana, hamna chochote cha ajabu isipokuwa wazungu wanafanya tutorial nyingi sana za kuelimisha mambo mengi zaidi kuliko sie. Kwa hiyo mimi ni hayo ambao nimependa kuwaleteni darasa hili. Vile vile nahitajia unipe support ya kuweza kuendesha channel yetu hii. Hamna mdhamini zaidi ya wadhamini ambao ni nyie. Kwa tukijaliwa unaweza kututumia kupitia namba zetu za simu ziko hapo kwa ajili ya kukuza channel yetu ili tuweze kufika mbali zaidi. Kubwa zaidi nahitajia niweze kupata kitendea kazi, bi maana nipate kamera. Kama unaweza kuwa ni mdhamini wa kwanza kuweza kununua kamera kwa ajili ya uendeshaji wa darasa zetu hizi. Allahumma amin. Nitakuombea dua, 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 dua sana ili uweze kupata mafanikio ya duniani mpaka kesho akhira. Na vile vile kama unahitajia visomo vya dua, tiba za asili au dawa, waweza ukawasiliana na mimi moja kwa moja. Namba zangu zipo katika eneo la sehemu ya description hapo na kwenye sehemu ya screen namba zangu ziko hapo, unaweza kuwasiliana na mimi. Au vile vile kwa wewe ambao uko Dar es Salaam, fika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Duka letu linaitwa Manyema Herbalist Clinic, Tegeta kwa Ndevu. Ni wako Maalim Kombo, wabillahi tawfiq. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala